Sijapenda.
Wifi, nimeibiwa 50,000 yangu.
Wifi, ina maana Dola kama katika hichi chumba?
Yaani wifi, mimi hata sielewi. Yaani sielewi hapa nipo, sielewi mbili wala tatu. 50,000 yangu wifi. Ina maana nimeibiwa?
Kwa hiyo wifi, yule mtu unaniambia unampatia kazi ni Dola?
Wifi, ndio ni Dola.
Laiti kama ningejua ni Dola, wala hata nisingekupatia hiyo pesa. Mi 500,000 nimempa Dola kwa ajili ya kuja kumchukua kakaangu, afu leo hii kashama kwenye hichi chumba.
Pole wifi. 50,000 yako hii hapa.
Asante wifi yangu.
Kaka samahani, ile siku nilikuharibia. Ile siku ulipokuwa umesimama na ule mdada.
Mdogo wangu, umeweza kuvuta bangi bado mdogo eh?
Ila hata hivyo sikukuharibia sana. Ila haukosea kuchagua. Mnaendana. Yule mwembamba, we mnene. Yaani hata kitanda kipati shida. Mwenyewe natamani siku nikipata mtu, nipate mtu mwembamba, sio kibonge. Kibonge kitanisumbua. Maki kitanda changu chenyewe cha chaga. Maki atakuja akakivunja bure, mimi nipate wapi hela kununua? Ila vipi? Mlielewana tena?
Hivi dada, mbona kila tunapokutana unaongea vitu ambavyo sivielewi? Shida nini? Sikujui unijui. Why?
Mimi nimekuja kuomba msamaha. Kama vipi unaona mimi nakupigia kelele, mwambie mhudumu akuongeze nini? Mwambie mhudumu akuongeze unachokitaka. Mimi nalipa. Mimi leo boss yani.
Anza tena after shot, serious, action.
Mwambie mhudumu akuongeze unachokitaka. Mimi nitalipa. Agiza chochote unachokitaka, mimi nitalipa tu. Unywe mwenyewe ulale, umesikia?
Hizi nguo nyingine zinasumbua. Sijui wanaovaaga wanapata shida gani. Hapa sasa raha kidogo. Sasa tuendelee. Hapa sasa hivi nafuu. Mwili mwepesi. Sio unavaa nguo mpaka kama umejifunga kamba bwana. Ndio maisha gani? Halafu na wewe ulichokiona kiachie hapa hapa. Nimekuambia utumie unachokitaka, una kazi kunitolea macho. Kaa kunguni anatafuta damu. Yule ni mtu wako au sio mtu wako? Usiniangalie na kuuliza wewe. Au kuna mwingine nimekaa naye karibu hapo?
Ni mpenzi wangu, unataka nini?
Kumbe kweli ni mtu wako. Makubwa. Sasa kaka, nilikwambia yule ni muasilika. Alafu bado unajiweka karibu naye. Hivi unajitambua kweli?
Ukimwi ni wetu, hata kama tukiambukizana. Fuata mambo yako.
Wewe unahisi uyapendi maisha yako. Sasa yule umempendia nini yule? Kitu chenye kimbaumbau. Watu wengine hawajui kuchagua. Tafuta mtu kama mimi. Angalia mimi, sina shida ya makeup, sina shida ya hizi nguo za wazungu. Yaani nimevua mbele yako ili uamini kweli mimi napenda mavijola jola. Sasa unakaa unatafuta mwanamke anavaa vinguo vya hivi ndio nini? Ama kweli sasa hivi watu wa sasa hivi hawajui hata kuchagua wanawake. Kaka, hauoni kama juisi imeisha? Yaani unaniangalia kama unijui, yaani tangia nimefika unaniangalia tu. Kwani wewe mdomo haufunguki? Umewekewa kisoda humo ndani au?
Wewe si niambia nichukue chochote ninachokihitaji.
Uninunulie mimi. Wewe uone nimemaliza, wewe umemaliza hapo. Ilikopo tamu. Sasa hivi watengeneza vinywaji wanatengeneza vizuri, wanaweka madikodiko mengi sana.
Dada, mimi sikujui, siwezi kukununulia. Tulia, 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 tulia. Tulia mama.
Baza, umefika?
Tulia mama. Shuka chini. Shuka chini. Oa, shuka chini. Shuka chini. Shuka chini.
Dunia nishushe, nimechoka kuteseka. Mimi Kapipi, ni kitu gani ambacho kinachonikuta kwenye hii safari ya uzima wangu? Ni mateso gani Mwenyezi Mungu ambayo ameniandalia nitayapitia kwenye hii safari ya uhai wangu? Kama haya nimeandikiwa mimi, mbona yanazidi? Mbona yananikatisha tamaa ya kuishi? Hili halijaisha, linakuja kubwa zaidi ya lile. Pikipiki yangu, pikipiki yangu. Ee Mungu, nilipe kosa nililokosea hapa duniani? Kama basi unaona inastahili mimi niyapitie haya, bora unichukue angalau nipumzike. Nimechoka Mungu. Nilikuwa nategemea pikipiki hii kula na kuishi, lakini okay. Dunia imekuwa nzito kwangu mimi, sioni ni wapi pa kujitua ili niyapunguze matatizo yangu yanayonikuta ndani ya hii dunia. Je, sasa hivi niendelee kumtafuta mke wangu au nitafute pikipiki yangu? Mbona kila kukicha ukurasa wa matatizo unazidi kuongezeka kwangu?
Dora, mambo vipi rafiki yangu? Upo lesi?
Kazi ulionipa imenishinda.
Unazungumza nini?
Nimeenda hadi nyumbani kwa mama yake. Mama yake kaniambia hajafika hapa. Tangia yani muoane, Shua hajarudi kwa mama yake.
Unataka kuniambia Shu hayupo nyumbani kwao? Inawezekana vipi? Na vipi mke wangu atakuwa yuko wapi sasa kama hayupo nyumbani?
Kwani mke wako alivyoondoka mligombana?
Tulipishana kidogo, lakini sio sana, kwa maana lakini mbona kama nilimsamehe.
Nilikwambia katibia hicho kibamia chako ukawa mbishi. Wewe unajua tatizo alichoondoka mke wako ni nini? Si hicho kibamia chako.
Dora, hebu jaribu kunipunguzia ukali wa maneno. Mimi Shu nilikuwa namridhisha vizuri, si kusema kwamba nina kasoro katika uumbaji. Mimi ni mkamilifu, nimetimia.
Ungekuwa unamridhisha, si mngekuwa mmeishi yote hapa.
Kwenye pitapita zako haujapata hata kumsikia ni wapi alipoelekea mke wangu?
Ninavyokuambia hivi, nimezunguka kote, sijaona doa la mke wako wala mke wako mwenyewe.
Sasa hapa mke wangu atakuwa yuko wapi? Mbona mtihani unazidi kuongezeka kwangu mimi?
Kiambiwa mwanamke amridhishi, hautaki kuelewa. Haya madhara yake ndo kama hayo.
Dola, mke wangu mimi namridhisha kwa kila kitu.
Kama ungekuwa unamridhisha angetoka.
Hiyo ni kasoro ya akili ya mke wangu. Naomba kama ukimsikia popote uniletee taarifa.
Unajua hapa nimekuja kwa miguu, nipe la nauli.
Dora, kubwa sio pesa, kikubwa tu ni kumpata mke wangu, kwa sababu ameniacha muda nikiwa bado nampenda.
Huyo mke wako wewe, sio mke wangu mimi. Ninachotaka na nipe na hela ya nauli niondoke.
Shu, ina maana umeamua kunitelekeza? Ina maana umeamua kunisaliti? Ina maana umeamua kunipa talaka ya kimya kimya? Ina maana Ni wapi ulipo?
Ina maana hujanisikia?
Shu, umesahau kama nakupenda mke wangu? Umesahau kama hisia zangu zipo kwako mke wangu? Nakutunzia heshima na wakataa mabinti wengi kwa ajili yako wewe, lakini hujaona haya, umeamua kunitelekeza. Shu, ni kosa gani nililokosea?
Haya machozi unayojiliza hapo, nenda ukalie kwa mwanamke mwingine, sio kwa Shu. Shu kiufupi hakupendi.
Dora, usizungumze kama Shu anipendi.
Kama angekuwa anakupenda, si mngekuwa naye pamoja?
Hujui ni wapi tulipoanzia mimi na mke wangu, alafu unazungumza anipendi kirahisi rahisi.
Hapa mjini baba, ushtuke kabla hujashtuliwa. Nisikize Kapipi, kuhusu hayo mapenzi yenu mtajua wenyewe. Mimi nachotaka nipe hela yangu niondoke.
Kuhusu malipo rafiki yangu, usijali. Wewe nitafutie mke wangu, nitakulipa kila ninachokihitaji.
Na kama sijampata je?
Tutazungumza na mimi hatutashindana.
Basi nipe hela nauli, maana nikotoka huko nimetoka na miguu, siwezi kurudi tena na miguu.
Dora, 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 Dora.
Shu, mbona sikuelewi? Unarudi lini kwa mume wako?
Kwani Melina, mimi kukaa hapa kwako na kukela nini?
Nimekuuliza hivyo kwa sababu umekaa muda mrefu huku pasipo kurudi nyumbani. Je, unadhani mume wako atakuwa kutafuti?
Wewe kuna lako jambo. Sio unamuonea huruma mume wangu, hapana. Ila kuna jambo unalitunga. Maana mimi sijakiona kitu cha ajabu sana kukaa hapa kwako. Mpaka wewe unite leo hapa uniambie oh, nenda kwako, sijui mume wako anakutafuta, sijui muonelee huruma. Hasa yanahusiana na nini?
Shu, hapa ni mjini. Wiki mbili unakula kwa mtu, unategemea nini?
Kwa hiyo chakula wewe umekiona mali sana. Unaamua unisimange kwa sababu ya chakula.
Lazima nikusimange Shu. Mimi ninachokihitaji ni urudi nyumbani.
Kama ingekuwa shida ni chakula, ungeniambia mimi nikachangia chakula kuliko kunisimanga kama hivyo. Au kuna jambo jingine?
Hamna jambo lingine. Umekaa muda mrefu sana hapa. Sasa unadhani ukiendelea kukaa hapa, haya mwisho wa siku umekuja kujulikana upo kwangu. Mimi nafanya nini?
Ila Melina, kaa ukijua mimi nimekaa hapa kwako, nampenda sana kaka yako.
Nini?
Mimi nampenda ndugu yako.
Ha? Unampenda kakaangu? Hivyo Shu uko sawa kweli? Haya, wampende wangapi? Wewe si una mume wako? Si umenipa kazi kwa ajili ya mume wako? Haya, kakaangu tena katokea wapi?
Mimi nilitaka uende kwa mume wangu. Nikishakuwafumania niachane na mume wangu kwa sababu sana nampenda kaka yako. Sina mtu mwingine wa kumpenda.
Mimi nahisi umechanganyikiwa wewe. Hapa penyewe mdogo wangu hajiwezi. Alafu eti unamhitaji. Eh?
Melina, hajiwezi kwako wewe, lakini kwangu mimi anajiweza kila kitu, na ndio maana nampenda sana kaka yako.
Hujui kama namtafuta mdogo wangu? Wewe umekaa tu hapo unamsubiria mdogo wangu. Kwa nini usiende kwa mume wako?
Kiufupi Melina, hisia zangu zote zipo kwa kaka yako. Unaponiambia mimi niondoke, kesho na kesho kutwa karudi hapa, unategemea wewe atakuweka katika fungu gani? Au unahisi atakufanya nini?
Yule ni kakaangu na ndio maana naongea hivyo. Wewe huwezi ukatoka na kakaangu wakati najua fika kabisa una mume wako.
Kaka yako ananipenda.
Na mimi nampenda. Utakuja kujutia haya. Mimi sawa naondoka. Umeniambia niondoke. Naondoka sawa. Ila akisharudi kaka yako, ule uchizi wake utakuwa zaidi ya mara mbili yake.
Yaani kakaangu arudi nyumbani asikukute wewe ndo achanganyikiwe kwa sababu yako wewe. Nani kasema? Shu, naomba kesho asubuhi urudi kwako. Si tumeelewana?
Asubuhi mbali. Sasa hivi naondoka, naenda kuoga maji, nikishavaa naondoka zangu. Hata unisumbui wewe. Kakako mwenyewe akirudi atanifuata mimi mwenyewe nyumbani kwangu.
Sawa, kajiandae uondoke. Tena nampenda kakaangu. He, sasa apendwe na wangapi?
Eti oh, sijui dola mwembamba, sijui dola king'amuzi, cha kunipiga piga simu usiku na mchana ni nini? Kulikoni?
Dola, cha kwanza mimi naomba unisamehe. Mimi najua kukuita hapa nyumbani umeona ajabu, na nashukuru kwanza umefika. Pia wewe kunichambua chambua sio jambo geni sana, kwa sababu unaelewa kazi yako. Nilikuwa na kazi nataka nikupatie kama hutojali.
Kitu gani hicho unachotaka nikusaidie? Au unataka nikusaidie dawa ya bamia? Siku hizi wewe unalima mabedi.
Unajua mimi nina ndoa yangu, alafu ninaishi maisha ya single ambayo sijataka kuyazoea na sijui mwisho wake ni nini. Nilichokuwa nakiomba, nilikuwa naomba unisaidie kumtafutia mke wangu
Mimi nimtafute mke wako? Kapipi, nahisi unanitania. Mkewe kapotea au kakimbia kama nilivyokuambia?
Dola, lakini hii tambua ni kazi kwako wewe.
Mpaka unitume nyumbani kwa mke wako. Kipindi unaenda kuoa, tulienda wote? Au ulinituma nikakutolee mahali? Si ulienda mwenyewe na shida zako. Na ili hapa nenda na shida zako.
Ujue ukweli napafahamu, lakini kuna maisha ambayo yamejitokeza hapa karibuni ya kutokuelewana na ukweni. Hivyo basi nikaona nijizuie au niweke mgomo kwenda nyumbani kule. Kwa hiyo hata kwenda kule kumtafuta nyumbani kwao, mimi naona aibu kulingana na namna tulivyokuwa tunaishi hapo nyuma.
Kapipi, kuna kazi nyingine za kufanya na kazi nyingine sio za kufanya. Hii kazi ulionipa ni kazi ngumu, mimi siwezi kuifanya. Na mpaka niende kuombea msamaha kwa mkeo. Mimi na undugu nao wale.
Utakuwa umesahau kazi yako au?
Kazi yangu sijaisahau, bado naikumbuka vizuri.
Asa hii si ya kwenda kuongea tu ndugu yangu, unashindwa kunisaidia kweli Dola?
Unalipia mafuta mdomo.
Sinakupa pesa au?
Kama pesa unaweza ukanipa shilingi ngapi ili niweze kukuletea mke wako?
Sasa Dola, hii ni 2000 na sikupi 2000 kwa sababu mimi nampenda mke wangu. Chukua 10,000.
Kazi ya kumtafuta mke wako.
Yaani hii hapa ni yani nauli, alafu malipo ni baada ya kazi. Nielewe basi. Basi 12,000 hii hapa. Niachie 10,000 tu ya kula nani mchana leo.
Inavyoonekana wewe mpendi mkeo, unanidanganya.
Kweli akufukuzia kwambia toka. Ina maana hutaki kufanya kazi yangu? Basi sawa, 20,000 hii hapa.
Basi ongeza na hiyo 2000.
Ina maana hii 20,000 huitaki? Uwezo wa kupa 22,000 upo, lakini nitashinda na njaa. Naomba nisaidie, nisitiri Dola,
Mshahara kiasi gani?
kwa sababu mke wangu nampenda na haya maisha ya single siyawezi. Nitakutafutia 200,000.
Inavyoonekana wewe ziwa umwezi una bahati ya kupokea hela. Hii 20,000 uitunze tena, uitunze vizuri. Kapipi, nikushauri kitu. Unapoona mwanamke kakuacha, ujue una kasoro. Kwani usitafute mwanamke mwingine ukaweza kuishi naye? Unang'ang'ania nipo single, nipo single, unayataka. Wenzako akiachika asubuhi, jioni wanaoa.
Nakutakia kazi njema.
Wifi, naona unateka maji.
Ndio wifi, nateka maji. Si unaelewa sasa hivi muda wa usafi.
Sasa wifi, vipi kuhusu ile swala letu la kuibiwa? Naona umekaa kimya.
Wewe
Yaani mimi hata sielewi mpaka sasa hivi.
wifi, sio kwamba mimi nimekaa kimya makusudi. Si unaelewa mtu mwenyewe hatuelewi yuko wapi.
Kuliko kumtafuta Dola mtaani, bora uende polisi ukamshtaki.
Wifi, wewe umeibiwa 500,000. Mimi afadhali hata 50,000. Si bora uende wewe.
Mi polisi naogopa. Na ndio maana nikakwambia uende wifi yangu. Najua ukienda watakuelewa na Dola utamkamata. Ninachokiogopa mimi kwenda polisi, ukienda pale wanakuchukulia kwamba wewe ndo mshtakiwa. Sasa mimi biashara za kupigana makofi mimi hata siwezi.
Huo ni wasiwasi wako. Hamna polisi anaweza kufanya hicho kitu. Wewe si unaenda kushtaki?
Sasa wifi, unadhani tutachukua njia gani ya kumkamata Dola huko alipokwenda?
Kama huwezi kwenda polisi. Mimi nilikuwa na wazo. Unaonaje tuende kwa mganga wa kienyeji?
Kwa mganga?
Ndiyo.
Mimi siwezi kukubaliana na hicho kitu hivi. Sio kila kitu kinachotokea uende kwa mganga. Kwanza mwenyewe naogopa hayo mambo. Aufahamu hata marafiki zake unaowafahamu hapa mtaani.
Hakuna rafiki yeyote naye mfahamu wa Dola.
Kwa hiyo wifi, ndo tumeshaibiwa. Na dalili za kupata tulichoibiwa hakuna. Kweli mtu mbaya huja kama mwema. Sikutegemea kama Dola ataniibia.
Kinachoniuma zaidi, yuko na mpenzi wangu au yuko na pesa zetu?
Mitihani imeongezeka. Kuna pesa na kuna kakaangu pia.
Niambie Riso, habari ya saizi?
Hivi Kapipi, umeshindwa kumtunza mkeo mpaka anatangatanga huko mitaani?
Riso, unataka kuniambia umemwona mke wangu? Umemwona wapi?
Yaani hata hapo ulipo hujui yuko wapi. Hivi hata hujui sheria za ndoa? Ndoa umemuoa wakulelea wengine au mlee wewe mwenyewe?
Hapana Riso, kuna changamoto zimejitokeza kidogo, ndio maana mke wangu amenikimbia ghafla. Lakini si kusema kwamba simtafuti, ninamtafuta mpaka sasa hivi.
Kiufupi, mke wako yuko kwa Melina. Na hapo alipo Melina kashamchoka, kamchukue mkeo.
Yule nimemuoa ili nimlee mimi na nimtunze mimi, lakini kuna kidogo tumepishana kauli, kwa ndio maana ameweza kunikimbia. Nilikuwa naomba Riso, naomba nikusumbue rafiki yangu, uweze kwenda kuniombea msamaha kwa mke wangu kama hutojali.
Yaani mimi huyu nikamfuate mkeo nikamwambia Kapipi anakusubiria.
Liso, naomba unisaidie. Mke wangu bado nampenda na haya matatizo yaliyojitokeza,
Usinipigie magoti, mimi sio Mungu. Wakati mnaoana mimi nilikuwepo. Cha kufanya, nyanyua huo mguu wako hadi kwa Melina, kamfuate mkeo. Mnamchosha wifi yangu. Kazi yenyewe ya mkaa anaifanya, mnamwongezea mzigo. Hapo alipo wenyewe kakake anamsumbua. Cha kufanya, nyanyua mguu wako mfuate wewe mwenyewe. Mimi siwezi kwenda kule.
hilo nalitambua Liso, kwa sababu ni muda mrefu mke wangu amenikimbia pale nyumbani, lakini tumia ubinadamu wa kwenda kuniombea msamaha kwa mke wangu. Basi kama huwezi kuniombea msamaha, naomba uchukue namba yangu ya simu umpelekee mke wangu. Kama huwezi kumwambia nisamee, mimi nitamwambia, maana kila nikimtafuta hapatikani.
Yaani mimi nikupe namba yangu mimi? Yaani hata namba yenyewe sikupi.
Chukua ya kwangu mpelekee mke wangu anipigie.
Kweli limetokea jambo. Hadi mke wako hana namba yako. Mwanaume wewe. Eti mwanaume anaona tembea mtaani kabisa, mimi mwanaume na mke. Huku mwanamke mwenyewe anakukimbia.
Wewe hapo ulipo unakuwa. Ukikua, Liso, jaribu kuelewa kwamba wewe hapo ulipo unakuwa. Kwenye ndoa kuna changamoto, na hizo changamoto zimesababisha mimi mke wangu awe kwa Melina, lakini si kusema kwamba mimi siwezi kumtunza mke wangu. Mimi naweza kumtunza, naweza kumlea, yaani kila kitu nikamhudumia, lakini hutu changamoto tudogo tudogo tu. Naomba tu chukua nafasi ya huruma ukaniombee msamaha kwa mke wangu, please.
Kwa hiyo unamaanisha mimi sijakuwa. Ningekuwa sijakuwa ungeniagiza huko kwa mke wako. Tena ndoa yenu wenyewe. Baba wewe, nyanyuka mfuate mwenyewe, mimi kule siendi.
Hapana, sio kwamba nimekudharau, ila nimekwambia tu kwamba unapeleka ujumbe tu. Barua huwa haina ukubwa wa miaka wala ukubwa wa jedwali. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wewe nilikuwa naomba tu uchukue nafasi ya kwenda kuniombea tu msamaha kwa mke wangu, maana mimi mwenyewe nampenda, halafu ukizingatia nimemmisi. Nielewe basi, mimi mke wangu nampenda, na ukizingatia mimi na yeye tulipotoka ni mbali. Tukiwa pamoja kuna vingi tunasaidiana. Kwa mfano pale nyumbani kwangu kuna umbu, aking'ata huku anang'ata na kwake, mwisho wa siku tunacheka pamoja. Nikiumwa malaria yeye anaumwa UTI, kwa hiyo tunafurahi pamoja. Kwa hiyo nilichokuwa nakuomba Liso, kaniombee msamaha kwa mke wangu, mwambie mimi nampenda, na ikiwezekana mwambie kabisa mimi nimemisi, mimi naumwa, napata shida, silali usiku na mchana kwa ajili yake yeye. Naomba kaniombee msamaha kwa mke wangu.
Yaani msamaha tu. Wewe mwanaume jao kweli.
Siku ukikua utajua nini ninachokimaanisha na utajua nini maana ya ndoa, kwa sababu hapo ulipo najua hata dalili za ndoa huna.
Kama mimi bado mdogo, kwa nini unaniagiza kwa mkeo?
Si msamaha tu.
Sema shida yako.
Hata kama mume wako akiwa akulizishi, sio mzalishe kiasi hicho.
Wewe mume wangu anakuhusu nini? Unamtaka?
Wala simtaki. Mtu wenyewe na malazo sija kanifia kifuani. Ila Shu, muonee huruma mume wako. Maisha anayoishi pale nyumbani sio mazuri. Nyumba haieleweki, nyumba vyombo vichafu, hana hata mtu wa kumoshea.
Kwani wewe moyo wa huruma hauna? Nenda kasimame nafasi yangu.
Wala sina shida na mume wa mtu sasa hivi. Shu, mimi nachokuomba urudi kwa mume wako.
Usimfanyie mume wako hivyo, hata kama ndio kaoga sokoni kakuzalilisha, ila usifanye hivyo Shuu.
Wewe utakuwa umetumwa sio bure.
Wala sijatumwa. Panga kati una nyumba.
Action.
Shuu, mimi nakushauri kama mwanamke mwenzangu, unaendaje kupanga kati una nyumba?
Yanakuhusu nini? Kwani si nimepanga mimi? Nalipa kodi mwenyewe, unanilipia kodi wewe kwani?
Hapana Shuu, nenda mle ndani utafute sababu vya ajabu ajabu ili mwanaume akufukuze. Akishakufukuza mwanamke una haki kwenye ile nyumba. Mnauza nyumba, mnagawana chenu.
Dola, nishakwambia jitenge na habari za mume wangu. Tangu siku ile nimekuja kwako, nimekwambia. Si tumeelewana? Kwani kwa kulala nimekwambia sina? Nishakwambia nimepanga. Na wewe mwenyewe unajua kama nimepanga. Sasa unalandalanda nalandalanda nalandalanda kwako.
Sasa ndugu yangu, na uzuri wako wote unaenda kupanga chumba cha shilingi 10,000 kweli, wakati una nyumba? Hebu nisikize Shuu, rudi kwa mume wako, usiweze kumwachia ile nyumba. Nyumba yenyewe ni nzuri bado.
Sasa hapo shoga yangu umeanza kukomaa katika umbea wako. Maana kumwachia mwanaume nyumba usawa huu ni ujinga. Acha nirudi.
Sawa Shuu, asante.
Haya, asante na wewe.
Samahani kaka kwa kusimamisha, naomba nikuulize kitu.
Bila shaka unaweza kauliza.
Kuna yule binti aliyetutukana tulivyokuwa pamoja. Unaweza kuniambia umeona wapi?
Hivi nyie mabinti mnataka nini kwangu? Yaani siwaelewi kabisa. Shida nini?
Kaka, ndio maana nikakwambia samahani. Mimi kuuliza si kama nimefanya ubaya. Unaweza kunisamehe kama nimekosea.
Mwambie mwenzako anikome. Habari ya kuniharibia starehe zangu mimi sitaki. Umeelewa eh? Juzi kanikuta baa, kanikuta na starehe zangu. Anaanza kubwabwaja, anaongea maneno ambayo siyaelewi. Shida nini?
Yaani unamaanisha alikukuta baa?
Ndio.
Baa hiyo ya sehemu gani?
Una shida nyingine tofauti na hiyo?
Unafahamu wapi alipo na anapoishi?
Ushindwe kumfahamu wewe anapoishi, mimi nitamfahamia wapi? Hebu uliza unataka kuuliza, mimi niondoke na haraka.
Ulivyomuona alivyoondoka alielekea njia gani? Kaka, niko chini ya miguu yako. Yule kanibia mpenzi wangu na pia kaiba pesa yangu. Naomba popote utakapomuona nikupe namba yangu unijulishe.
Unamaanisha kwamba yule ni mwizi?
Ni historia ndefu, ndio maana nakwambia niko chini ya miguu yako. Naomba unisaidie.
Okay, sawa, kwa sababu umeshaniambia kwamba yule ni mwizi, basi ngoja nikupe namba yangu. Ila nitajie sana namba yako.
06 18 22 19.
Okay, sawa. Basi mimi nikimpata nitakutafuta.
Naomba nitumie meseji ili niwe na namba yako.
Ila jitahidi usumbufu usiwe mwingi.
Haya.
Okay.
Halo?
Hello.
Wewe nani?
Mimi Merina.
Merina. Hivi ni mara ngapi nimekwambia usinisumbue? Na nani nikakupa namba yangu?
Kapipi. Kwa hiyo hutaki hata kunisikiliza.
Sikiliza. Mimi naomba niache na maisha yangu. Kwa nini hutaki kunielewa? Au nataka mpaka tufikishane mbali? Yaani elewa kabisa kwamba mimi sitaki na sitaki.
Nilisikia mke wako amepotea. Njoo nyumbani kwangu nikupeleke wapi alipo.
Halo? Umesema?
Nilisikia mke wako amepotea. Mimi nafahamu wapi alipo. Njoo nyumbani kwangu nikupeleke.
Nini?
Merina. Halo? Merina. Umesema unafahamu wapi alipo mke wangu?
Ndiyo, nafahamu ni wapi alipo. Njoo nyumbani kwangu nikupeleke. Na ukifika hapa nyumbani, nyosha chumbani kwangu. Sawa?
Halo, Merina? Halo? Basi samani.
Toka uninyime pesa nilipokuletea taarifa, mimi kwenye kazi yako nishatoka.
Dola.
Niambie.
Samani rafiki yangu. Naomba kesho asubuhi uweze kwenda kwa kina Merina. Merina amenipigia simu hapa sasa hivi, ananiambia anafahamu wapi alipo mke wangu.
Kwa hiyo
Naomba uende ukampeleleze, ukamuulize kuhusu mswala wa mke wangu. Na ikiwezekana akupeleke kwake.
sitaki kufanya kazi yako.
Dola, si tushaongea kuhusu ile swala la 200,000, mimi nitakulipa pesa. Unaachaje sasa kazi sasa?
Wewe ni mtu gani usiotaka kuelewa?
Usiniambie kama umeacha kazi yangu Dola. Tambua kabisa kwamba ushakula shilingi 20,000. Hebu kamilisha kazi hiyo basi.
Wambea mjini tupo wengi, tafuta mtu mwingine afanye kazi yako.
Dola, mbona unanichanganya rafiki yangu? Tumeongea vizuri, nimekupatia kazi na umeshakula advance shilingi 20,000. Unaachaje kazi njiani? Sikiliza, najua tumepishana kauli, tumepishana Kiswahili, lakini usiache kazi yangu kabla sijampata mke wangu. Nenda kwa Merina. Sioni mtu mwingine wa kumtuma kwa Merina.
Wewe Merina sana nakutaka, nenda.
Hata kama Merina ananitaka, mimi simtaki, anajua wapi alipo mke wangu. Hebu nisaidie hilo.
Halo, unakuja? Sawa, mimi nakusubiri.
Wifi, sijui hata nikuelezeje. Mi naona dalili za kumpata Dola zinakaribia.
Unataka kuniambia wifi, dalili za kumkamata mwizi wetu zimeshakaribia?
Jana kwenye pitapita zangu kuna kijana nimemuona Na kaniambia anamfahamu Dola na kuna sehemu alimfanyia fujo.
Afadhali. Ehe, kamwona wapi?
Kuna baa iko jirani kule ndo alimuona.
Je, umechukua namba yake?
Namba mimi nilimpa, lakini nimwambia nitafute. Naona hajanitafuta. Lakini kwa jinsi alivyo na hasira naye, na si lazima ataniambia.
Sasa wifi, kwani usichukue namba yake? Sasa wewe mpaka kutafute saa ngapi? Kama kasahau je?
Usijali wifi, Mungu atasaidia. Lakini wifi, kwa hivi tunavyozidi kupata taarifa zake, inabidi twende polisi.
Wifi, mimi si nilikwambia polisi naogopa kwenda. Au umesahau?
Hivi polisi utaogopa mpaka lini? Wewe ni mwanamke, unaogopa polisi.
Hamna njia nyingine ya kumtafuta kuachana na polisi?
Sheria ya Tanzania ni kuwa na arabi. Sasa hatuna arabi, tukimkamata Dola katubalikia.
Arabi tena.
Ndio.
Sasa wifi, kwani usiende polisi ukachukua Arabi? Kwani lazima tuende wote wawili?
Inabidi twende wote kwa sababu mimi na wewe ndo tunayemtafuta. Kwenda polisi ni usalama wa pesa zetu na pia na usalama wa kaka yako. Sasa usipoenda ataenda nani?
Basi sawa, tutaenda wote.
Hayo ndio maneno.
Kwani wewe mwenzetu unaumwa eh?
Pole na safari.
Umenisafirisha wewe kwani ah? Yaani nikiwepo unipendi na unanichukia. Nimeondoka ndo najishawa nimekumisi na kupenda. Kwani una matatizo gani?
Mke wangu, haina haja ya kuzungumza maneno makali kama hayo. Unatambua kabisa kwamba mapenzi ni sadaka, na katika sadaka hiyo ni ya maridhiano na makubaliano. Mimi nilikubaliana kuishi na wewe, na sio kwamba nilikosea kukuchagua wewe. Wapo wanawake wengi tena wazuri, wenye mapesa yao, shepu zao. Kwani nikakung'ang'ania wewe? Na kwani nikumisi wewe? Ni kwa sababu wewe ndo chaguo langu. Hivi unavyozungumza kwamba ukiwa ndani unaniona cha nini na nikiwa nje huniheshimu, hapana, hukutaka kunielewa tu. Mimi nakupenda.
Badala mimi ya kukushauri kwenda kutafuta hela ya ndago, umefanikiwa, umepata mwanamke mwingine sasa hivi umemjengea nyumba. Alafu mimi umeniacha.
Usichokijua kwamba kwa mganga nimefeli.
Nyinyi wanaume nyinyi hamtabiriki. Wakati wa masikini tupo pamoja. Sasa hivi umefanikiwa, umeenda kumtafuta mwanamke mwingine.
Ngoja tuone.
Mke wangu, jaribu kunielewa. Ulipoondoka sio kusema kwamba nilikosa mwanamke wa kumweka ndani hapa achukue nafasi yako.
Aya, Melina naye utamwachana.
Merina?
Unashtuka nini?
Yaani mimi nikufanishe na Merina? Yaani nafuata nini cha ajabu? Nikiangalia mashallah, Mwenyezi Mungu akujalia sura, kiuno center point, kiwango cha katikati unacho. Jamani, hebu nitake lazi basi. Kuku wa kienyeji, mipasi yote nacheza. Alafu leo hii nikufanisha na Merina? Hapana. Naomba unisamehe kwa hilo. Na kama utakuwa umesikia, ni masikio tu matege tu, ila kunitaka na nihitaji.
Pigia mstari hapo. Anakutaka unamtaka.
Sasa nitake nini tena mama? Yaani nishakwambia wewe kwenye moyo wangu umefunga vyumba vyote, sebule, choo, ba. Kufuru nazo wewe. My sweetheart, hakuna mwanamke anayezidi uzuri wako kwa hapa duniani. Labda nikwambie tu kweli. Na laiti ungekuwa wewe huna thamani kwenye moyo wangu, nisingekuwa na wivu na wewe. Hivi unaona kabisa silali kwa sababu ya kwako wewe.
Inawezekana ukawa na wivu na mimi lakini usinipende. Hutaki tu nikitoka nje labda nitatongozwa na wanaume wengine ndio unachoona wivu wewe, lakini sio wivu wa kusema wewe unanipenda.
Au unataka mpaka nichomoe moyo wangu nikupatie ujue kama mimi nakupenda? Hebu badilika shua basi.
Chomoa uweke pale mezani.
Okay. Labda kwambie kitu kimoja. Mimi dada yangu aliniita na nilimuelewa. Na alichokimaanisha nilikielewa. Haina haja ya kufika huko kote. Naomba ukaribie chumbani basi angalau ukatandike tandike, maana basi sio chumbani maana na mimi akili zangu hazitoshi. Karibu hapa ni nyumbani kwako.
Yaani wewe unikaribishe mimi nyumbani kwangu.
Cheka basi.
Kwanza nina njaa.
Kaandae andae mazingira.
Hiyo hata kama mimi nikapike chakula ule wewe. Nikuwekea sumu je? Jikula.
Mke wangu, nipikie muda wote na saa yote. Kiufupi hakuna niliyemkabidhi moyo wangu kama sio wewe. Kwa hiyo nitaanzaje kukataa chakula chako? Basi kama nikikataa chakula chako ina maana hata wewe huna thamani kwenye moyo wangu.
Umesema hutaki kula chakula changu. Nimeenda kupika, nimeweka sumu. Si lawama hizo. Kanipikie mimi nje kula, maana mimi sikatai cha mwenzangu, ila cha kwangu wewe kataa hivyo hivyo.
Nimemisi cha kwako, kanipikie basi.
Mimi leo sina muda kupika.
Nikimaliza kupika tunakula ndo tule au tunakula kwanza?
Wewe ugonjwa ushakupanda kichwani hapo.
Cheka basi.
Tena niache kabisa, usiniambie mambo kama hayo, utaniharibia mudi.
Ina maana hata mwenyewe kumbe hujanimisi. Sawa, usijali my love. Ninachokitaka usihangaike. Ukishamaliza kula au tuende kwanza tukaanze kulala.
Mimi nikishashiba naenda kulala. Sijui ndani pasafi, si pachafu. Kama pachafu kasafishe kabisa, maana leo sijisikii kufanya kazi.
Naenda mwenyewe kutandika kitanda kinakuwa cheupe papa kama nakuona vile.
Ah, nini?
Cheka basi.
Hapo utafanya lamana.
Au anze kulala kwanza ndo uende kula.
Nitalala hapa hapa. Kasafishe ndani, kimaliza kapike, mimi nikimaliza kula naenda kulala, utaosha vyombo.
Okay. Basi sawa.
Weka vipi? Badala ya mke wako kufika nyumbani unajifanya namba yangu huijui. Nikikupigia unaniuliza mimi nani? Ina maana kazi yangu umeisahau au?
Labda Dola, umesahau unachokizungumza unakielewa, lakini
Nakielewa vizuri.
sasa biashara za kusema kwamba mke wangu amerudi na sikupigii namba yako sijui zinaingiliana vipi?
Unafikiri bila mimi kumwambia mke wako arudi nyumbani angerudi? Tusizunguke sana. Mimi nachotaka nataka hela yangu.
Yaani Dola, nikajua akili unazo ndugu yangu unapokuwa unafanya hizi kazi za umbea, kumbe akili huna.
Yaani mke wangu karudi mwenyewe na miguu yake mwenyewe, amepiga hodi, nimemfungulia. Karibu mke wangu, hapa ni kwako. Alafu leo hii unaambia umemrudisha wewe. Inaingiaje akilini?
Kwa hiyo sasa hivi mimi sina akili kwa vile mke wako kasharudi. Hebu nisikize Kapipi, tusipandane kichwani. Mimi nachotaka nataka hela yangu.
Hela ya nini Dola?
Kwa yule mke wako arudi mwenyewe pale au? Bila mimi kumshawishi angerudi pale.
Nisikilize. Mke wangu karudi kwenye ndoa yake pale nyumbani kwangu. Umesikia zuri? Amenimisi na mimi nimemmisi pia. Cha kufanya ni wewe kuheshimu tu ndoa yangu, kwa sababu mke wangu yani karudi mwenyewe pale nyumbani kwake.
Mimi nachotaka ni hela yangu. Sitaki kuambia mke wako arudi mwenyewe au hajarudi mwenyewe. Wewe unajua nimepitia shida gani barabarani huko kumtafuta mkeo?
Labda nikukumbushe kitu kimoja. Umesahau kama juzi umezungumza kwamba kazi hii hautaki tena kuifanya.
Sikukwambia kazi sitaki. Nilikwambia kwenda kwa kina Melina sitoenda, ila mke wako nitaendelea kumtafuta. Hebu nisikilize, nataka hela yangu.
Hautaki kufanya kazi yangu sasa hivi. Sasa pesa ya nini?
Sikukwambia sitaki kufanya kazi yako. Nilikwambia kwenda kwa Melina sitoenda, ila kazi yako nitaendelea kufanya. Hebu nisikilize, usinipige misiporojo zako, nataka hela yangu.
Mimi pesa sikupi kwa sababu kazi hujafanya na umekataa kufanya kazi yangu. Nikupe pesa ya nini? Yaani nikusifie kwa lipi? Nikulipe kwa lipi? Wakati mke wangu mwenyewe karudi mwenyewe. Wewe umehusika vipi?
Kapipi, nipe hela yangu.
Melina kanipigia simu na ananiambia kwamba mke wangu yupo kwake. Halafu nikakwambia Dola, naomba uende kwa wapi? Nikakusaidia, kazi ni ya kwako lakini nakusaidia kuifanya. Alafu sasa hivi eti yo, si ulikataa?
Una uthibitisho gani kama alikuwa kwa Melina?
Ndiyo maana Melina aliniambia kwamba yupo pale.
Tambua Melina anakutaka. Mke wako akuwa kwa Melina.
Sikiza, kunitaka kwa Melina na
Hebu nisikize bwana, usinipande kichwani, nataka hela yangu.
mimi pesa sikupatii, labda kiufupi, kwa sababu hujafanya kazi yoyote.
Kwa hiyo ulipompata mke wako umeona matatizo yote ya duniani ushayaweza, si ndio?
Sijampata mke wangu, mke wangu karudi kwenye familia yake, kwenye ndoa yake. Kwa hiyo sasa hivi analea ndoa, yupo nyumbani.
Hongera kwa kurudi kwenye ndoa yake.
Na kweli na enjoy, alikuwa amenimisi.
Ipi? Hiyo hela utatoa kwa hali na mali.